Nimeishi nikijifunza jambo moja katika maisha haya ni kwamba kama kunayo hatima ama kunayo malengo niliyokuwa nayo katika maisha, ninazidi kusema kwamba kufuatia wale ambao ninawafuata kama my role models. Je, na wewe mtazamaji ambaye uko unanisikiza au unanitazama, hili ndilo swali ambalo ningeweza kukuuliza kwamba who is your role model? Ama wale ambao tunawatazamia, iwe katika ulingo wa kisiasa ama katika ulingo wa kidini. Je, ni masuala yapi ambayo umeweza kukutana naye katika mandhari ambayo umeweza kupitia katika shughuli zako za hapa na pale? Kwa maana katika ulingo wa kisiasa nimejifunza jambo moja ambalo limezidi kunitia moyo pale ambapo moyo umeshushuka. Jambo ambalo limezidi kunisimamisha kule ambako ninahisi kana kwamba nimefika mwisho wa maisha. Pale ambapo nahisi kana kwamba hatima yangu inakatizwa. Lakini kufuatia kiongozi mmoja ambaye amekuwa kwa upinzani kwa miaka mingi na amekuwa nguzo na amekuwa kigogo katika siasa zake. Tangia wakati ambapo alikuwa na umri wa miaka 14, wakati ambapo alijitoza kwenye ulingo wa kisiasa. Huyu si mwingine ila ni kiongozi wa Azimio Raila Amolo Odinga, ambaye amewania kiti cha urais kwa mara ya 6 lakini hajawahi kukipata. Lakini siku zote tukumbuke kwamba hajawahi kata tamaa, hata licha ya kuwa kwamba amebugia kiumri, amekula chumvi, amekuwa mkongwe katika umri wake kulingana na vile wanadamu wanasema na hata adinasi wanavyochanganua siasa na wachanganuzi wa siasa. Lile ambalo limekuwa likidaduliwa zaidi katika taifa hili ni kwamba kinara wa Azimio amekuwa kielelezo na tumaini kwa wengi. Nami siku zote kama kunacho kile nilikuwa nikifuatia na watu walinikatiza tamaa wanasema hivi na hivi, nitazidi kukifuatilia kwa maana kama kinara wa Azimio Raila Odinga anaelekea miaka 80 na bado anafuatilia ulingo wa kisiasa. Sasa hivi tunamuona katika nafasi ya kutafuta kiti cha uungaji mkono wa AU ama Afrika Mashariki, anataka kuwa mwenyekiti. Na je, wewe yule ambaye umefika tu labda kidato cha 4 ama chuo kikuu na hujaweza kupata kazi, ama uko na degree ama PhD ama diploma ama hata hauna cheti chochote, tayari ushakufa tamaa katika maisha, unaona kama huwezi. Nataka nikutie moyo kwamba siku zote ukiendelea kufuatilia kile ambacho unataka maishani, utazidi kubaki katika usanjari wa kile ambacho unakitafuta. Kama vile vile kinara huyo Raila Odinga alibaki katika usanjari wa wanasiasa hadi sasa hivi anabobea barani Afrika nzima, akiwa sasa hivi ameungwa mkono na viongozi wa mataifa karibu 8. Na sasa hivi huenda kuna nafasi kulingana na makisio ya wadadisi wa siasa kwamba huenda akaibuka kuwa mshindi baada ya kung'ang'ana katika kinyang'anyiro cha kuwa rais wa nchi hii ya Kenya kwa miaka mingi, lakini hakuwaingia, bali huenda wakati huu ndio nyota yake inaanza kuangaza. Hata nawe kunayo siku ambayo nyota yako itaangaza. Kila ambacho unafaa kufanya ni kufocus. Do not